Wamekuja na mradi hii itasaidia watoto wetu, watakuwa wanasoma. Serikali hiyo yenyewe itakuwa ina take care of masomo ya hao watoto bila chochote. Serikali ya Amerika hii itakuwa inalipa. Na nataka wananchi wa hapa mkuwe cooperative. Na kiini ya kufanya mimi nikuja hapa leo ni kwamba kulikuwako na complaint kwa mambo ya employment. Unajua maisha imekuwa ngumu, wananchi hao wanahitaji kazi kutoka hapa kwenyewe, na tumepitisha tukasema mwananchi yule anaandikwa hapa ni ya hapa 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 Namwela ward, na ndio hao wako kwa laini wanaandikwa. Kwa vile ni wengi sana, watakuwa na shift because hii mradi inakuwa inajengwa 24 hours usiku na mchana, na wananchi watakuwa na change shift kulingana na list vile Mr. Rona ameandika hapa. Wengine wanafanya one week, wana change another one week. Ya employee watakuwa watu 100 na watakuwa wakichange shift vile inatakikana masharti ya hii kampuni ya mradi huu. Failure to that, tutachukua hatua kama wakaaji wa Namwela. Kama chochote kitakuwa kibaya, watu kutoka nje, na kusuti nikimbia hapa ilikuwa niliambia kwamba kuna watu kutoka Kisii. Tunataka hata kama ni fundi anatoka Namwela. Tunataka hata kama ni architect ama nani ama contractor anatoka Sirisia. Anatoka Sirisia hii. Because Namwela inaweza kosa contractor lakini iko na fundi ya kujenga. Contractor kama anatoka within Sirisia constituency ndiye anaruhusiwa kujenga. Fundi anatoka Namwela. Hapa wamesema 4 kilometers square. Hii ya hii ward ambayo hiyo ni sawa sawa, hatuna pingamizi yoyote. Na kama kuna shida yoyote, mwananchi wa Namwela ama ya Sirisia unanipigia simu unaniambia kwamba kuna shida fulani imetokezea hapa.